Na kwengineko ni kuwa wakazi wa eneo la Magharibi wamewasilisha maoni yao kwenye mkutano wa umma uliofanywa ili kujadili mapendekezo ya kanuni za matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu wa mtandaoni mwaka 2023. Haya yanajiri huku serikali ikichukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kuna usalama wa mitandao ili kuanisha na ajenda ya kuboresha mifumo ya kidijitali na kufungua nafasi mbalimbali ikiwemo zile za ajira kwa Wakenya. Akizungumza mjini Bungoma, kamishna mkoa wa Magharibi Irungu Macharia amedokeza kuwa huenda kukashuhudiwa visa vingi vya udukuzi wa mitandao hata serikali inapoendelea kuhamisha huduma zake zote na kuhakikisha zinapatikana kidijitali.
Vile tunaendelea kudigitize huduma ambazo zitapeanwa za serikali, tunajua kwamba kutakuwa na tisho nyingi sana za kiusalama, hasa kwa vile vijijini, wale wananchi ambao hawajasoma, wale wenye wako na miaka mingi, wale ambao bado hawajakuwa computer savvy kama wengine, kutakuwa na changamoto kidogo. Kwa pia tumefahamishwa na kuhamasishwa kwamba kuna makosa mengi ambayo yatakuwa yakifanyika chini ya hiyo sheria ambayo sisi wengi wetu hawatajua. Kwa hivyo ni muhimu leo tumejua, ni tunatoa wito kwa wale ambao ni wasomi waingie kwa huo mtandao ambao tumeambiwa na tumeonyeshwa pale, wasome hiyo draft regulations, pia wasome act yenyewe, na wale ambao ni wana huo uwezo waweze kuchangia, sababu bado kuna nafasi ya kuchangia, kutoa maoni yao.
These regulations are going to be handy in our investigations to ensure that the criminals who are assaulting our citizens on the cyberspace get justice. In the past, we have not been able to serve our citizens as they complain to us because we didn't have proper regulations, and they ended up going back home dejected. However, going forward from today, we are going to ensure that when the regulations come into force, we are going to work on their cases and ensure that they get the justice they are seeking.
We believe that this initiative or these regulations are handy, coming at a time when the country is aggressively becoming a digital economy, regionally and globally, and therefore we need to secure our cyberspace so that we can support our socio-economic agenda.